Guys, happy new year na leo ni siku ya stories. Hey. Jana kuna story nimekutana nayo. Ati there is a guy. A guy who is a gay. Hey. So the guy yako hivi, ukishakutana na yeye anakwambia yeye anaweza kupatia 5K. But kuna terms and conditions ya kwamba uende ufanye na yeye nini trips ngapi? Tatu. Alafu akupatie 5000. So nimesikia hiyo story nikakumbuka venye nilikutana na a gay. Hey. Nakumbukanga hiyo story yani mpaka na hey. So mwaka ulikuwa 2009. 2009, nilikuwa pale Dandora, nilikuwa ndio nimemaliza form 4. Natafuta hustle. So nilikuwa natembea tu hivi pale Total ya Dandora, nikakutana na jamaa. Akaniambia, "Hey brother, unakaa uko na shida, shida ni nini bwana?" Nikamwambia, "Mazee, natafuta kazi bwana, na nimezunguka huko, nimeenda Dandora, nimeenda Korogocho, huko kote sipati kazi." Akaniambia, "Ah, mimi naishi Huruma. What you can do, wacha tutembee tu pole pole nikuelezea hiyo biashara yangu. Kama utaweza, ni sawa tu, nitakuandika." So tukaenda tu tukiongea tu, "Unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye akaniambia naitwa hivi. So tunatembea tu pole pole tu, tunatembea, tunatembea, tukatembea, tukatembea mpaka tukafika sasa pale Huruma Grounds. Hapo akaniambia, "Ah, tukae pale chini." So tukakaa tu hapo chini, akaniambia, "Na wewe unaendelea aje bana? Saa hii wewe uko kwa relationship?" Nikamwambia, "Ah, bado mimi bado mimi ni mdogo tu." Akaniambia, "Oh, nice." So mimi pia nilikuwa kwa uhusiano, nilikuwa na uhusiano na dem fulani. Akanifanyia vibaya, nikaachana na yeye. So mimi mambo ya wasichana nimeachana nayo kabisa. Nikamwambia, so nilikuwa nataka kusikia story yake inaenda aje. Nikamwambia, by the way, wasichana hawakuangi wazuri bwana. Wasichana wana ku heartbreak na hata hawananga aibu. Kaniambia, so mimi juu ya hiyo ikabidi mimi nikaenda hii side ingine, hii side ingine ya wanaume. So pia nilikuwa na kachali kangu pale. Kasikia kachali. Ehe, kaniambia ya nilikuwa na kachali pale, lakini kalikuwa kananicheza pia. Manze, na hakuna kitu sikufanyia hao kachali. Nimekabuyia kompyuta, nimekaekea job. Yaani tu vitu mob tu manze. So mimi niko tu ehe. Ehe, so ikakuwaje? Yeah, akaniambia ya manze, so tuliachana. So akaniambia, so pia wewe kama unaweza kuwa interested, yeah, mi naweza kufanya ukuwe wangu. Yeah. Jamaa akaanza kunikatia. Jamaa akaanza kunikatia. Let me tell you, Maina. For the first time mwanaume ana, wasichana mnafanyanga hivi. Nakumbuka hiyo story. Nakumbuka hiyo story inaniuma sana. So jamaa akaniambia ukikubali tu kuingia box yangu. Unaona hiyo computer. Na hiyo time computer ilikuwa kitu ya maana by the way, sio kama siku hizi. Computer hiyo time 2009, computer ilikuwa kitu ya maana sana. So mtu akikwambia atakubuyia computer, akuwekee biashara, akufanyie nini, bora tu ukubali tu ukuwe mtu wake, ukuwe chali yake. Manze, so mimi niko tu hapo tu. Niko hapo tu kidogo kidogo namwangalia ni kama na blush. Manze, ai guys. Ai! Jamaa akaniambia mimi hata by the way mimi tutaenda mpaka kwa wazazi wako, mimi nikawaelezee, mimi niwaambie mimi niko hivyo. So na nimechukua mtoto wenu na kwanza kwanza nikimwangalia hivi macho yake venye inanibamba mimi.
Guys, this is a true story. This is a true story. Jamaa akaniambia hata akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Umoja, naishi na my sister Pastor Jessica. Akaniambia, basi si tufanye hivi, wewe mpigie tu mwambie leo unaenda kulala kwa beshte yako, alafu mimi napiga hesabu mimi nilale kwa nyumba ya mwanaume stranger, alafu nyuma yangu itumike vibaya. Uwi! Nikamchezea hivi nikamwambia hapana, unajua sasa ndo tumekutana siku ya kwanza, so at least nipatie time, yeah, nipatie time hata kesho mimi naweza kuja. Akaniambia uko sure utanidanganya? Nikamwambia hapana, siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Sijui nilimuita be ama nilimuitaje. But juu unajua time tulikuwa tunatembea hivi, ilikuwa ishafika around 6 hapo. So mazee huyu jamaa anaweza nifanyia anything. So ilikuwa lazima ni play cool, ni ku play cool ama ni something like that. Ni yani kuwe tu mzuri so that jamaa asiende kuniua. So manze jamaa ikamuuma, sasa wewe hautaenda kulala na mimi kusema ukweli. Jamaa nikamwambia hapana. So haya akaniuliza na kwenda mpaka Umoja ni pesa ngapi? Nikamwambia huku fare hapa inakuanga 20 bob. Jamaa akaingia kwa mfuko akanipatia 100. Akaniambia ya hiyo si utatumia kama fare. Hey, wasichana mnasikianga hivi? Hey, jamaa, so jamaa tuka exchange numbers nini nini, nikamwambia sawa bro, tutakutana kesho manzee. Asante. Jamaa akaniambia I love you. Guys, I was so terrified. I was so flabbergasted. Yani hata sijui. So jamaa, mimi acha nikwambie, kutoka hapo nilipiga kona kidogo hivi, namba ya huyu jamaa nikaiblock, yani manze. Then sasa ile uume wangu ikarudi sasa, nikasema yani mimi mwanaume natumiwa vibaya hivyo na mwanamume mwenzangu. Nilikuwa so sad. So guys, hizi vitu zinafanyika and it's up to you as parents. Ongelesheni watoto wenu, sana sana vijana, waambieni hizi stories zinafanyika, sawa? And wanatumia hizo ile time yenye wewe uko chini mazee, hauna do. Kama hiyo story nimewaambia, kama jamaa akikwambia mimi nataka tu I'll give you 3 shots then for 5K, jamaa amefungiwa nyumba hiyo, si hiyo si inaweza lipa rent. So ladies, I mean, parents, please please make sure mmesomesha watoto wenu kabisa kabisa, wasipitie hayo mambo. Mimi uzuri wangu nilikuwa naishi kwa my sister Pastor Jessica, so alinifanya nisipitie mambo kama hayo. So ni hayo tu kwa leo, na kama ushaipitia mambo kama hayo, please weka hapo kwa comment section, hebu tuambie ilikuwaje na ulimanage aje kutoka hapo. Thank you very much guys.